Asubuhi ya leo nitakuwa ninaongea about changing generation, kubadilisha kizazi, but more specifically ama specifically ningependa kuongea sana habari ya watoto. Hata hili la changing generation nimeliweka, hata sijui niliweke namba 2 ama niliweke namba 1, lakini I never intended to speak about changing generation, but I wanted to speak about our children, watoto wetu. Lakini siwezi kuongelea mambo ya watoto wetu bila kuongelea habari za kubadilisha kizazi. Praise the name of the Lord. Nafikiri ili children liko na uzito kuliko changing generation. Changing generation inakuja chini ya maongezi yangu ya watoto, kwa sababu kila wakati tunapojihusisha na watoto, automatically we are changing our generation. Bwana asifiwe sana. So napenda niongee habari ya watoto, habari ya watoto. Leo nitaongea. Bwana apewe sifa. Leo kidogo mtaniwia radhi, ninasikia kuongea na leo nitaongea ongea, leo nitaongea ongea kiasi, kwa sababu tukifaulu hapa, kesho ufalme wa Mungu kutakuwa na tumaini. Kesho kanisa la Bwana litakuwa na tumaini. Kesho familia zetu kutakuwa na matumaini. Even in the county, in the nation, kutakuwa na tumaini. Na nitakuwa ninaongea maneno mazito kwa sababu Biblia inasema if the foundations of Christianity are destroyed, what can the righteous man do? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? That is Psalms 11 verse 3. Let us confirm. Zaburi ngapi? 11 mstari wa 3. Acha tuthibitishe andiko hilo. Tayari nimeingia kwa ujumbe wangu. Iko hapo?
Zaburi mlango wa 11 mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Wapendwa, msingi ni tegemeo la kila kitu, hata taifa. Ukiona leo President Kaguta Museveni ako pale kwa mamlaka pale miaka yote, mzee yuko pale anaongea, anatawala, ni kwa sababu ya misingi ya Uganda, ni kwa sababu ya misingi ya Uganda. Ukiona kila kitu, hata wewe ukivaa vile unavaa, unaishi vile unaishi, kila kitu kinategemea na msingi. So we as Christians now in this world, sisi kama Wakristo katika ulimwengu huu, kwa sababu kuna vitu vimeharibika, kuna vitu vimeharibika. Do you know it is a curse? Ni laana. Kile kinachoendelea katika taifa letu ni sawa, linasaidia hata kukuta ya kwamba maGen Z wanaingia parliament, wanabomoa kila kitu, ni sawa, inasaidia, lakini sijui kama unajua ni laana. Kuna mambo ambayo tunaona siku ya leo kana kwamba ni ya maana, kana kwamba ni ya haki, kana kwamba ni ya baraka, kana kwamba inasaidia, lakini kwa njia moja na ingine inaleta laana. No. Ninapoongelea watoto ama mtoto, there are different kinds of children. Kuna watoto aina kadhaa, na zile nimenakili kidogo kama nne. Kuna biological children, kuna watoto wa asili ya kimwili, kuna Yaani kuna watoto wa kuzaliwa, watoto ambao wamezaliwa. Wewe ni baba na hawa ni watoto wamezaliwa, biological children. Hawa ni watoto ambao ni damu yako, ni watoto ambao umezaa wewe mwenyewe. Kuna watoto wa pili ambao wanaitwa adopted children. Kuna watoto ambao mtu anaenda anachukua mtoto anamuadopt, anasema kwamba kuanzia leo nimechukua huyu mtoto awe mtoto wangu, na kabla hujafanya hivyo lazima serikali ihusike.
Yes.
For you to adopt a child, lazima uende kupitia serikali. Huwezi kwenda ukachukua mtoto hivi hivi, labda upewe na shangazi yako uishi na yeye, ama upewe na mjomba, ama upewe na nani, lakini ni sheria ya kwamba upitie taratibu hizo ili ukapate kuchukua mtoto. Kuna wengine wanaitwa nurtured children, watoto ambao wamefanya nini? Wamekuzwa. Wewe unachukua watoto fulani unawakuza, unawagharamikia, unawatunza, hao ni watoto wako. Hata wengine wanapoishi wanaishi wakijua kwamba huyu ndiye baba yetu. You haukuadopt hawa watoto, haukuwazaa wewe, lakini umewalea kama baba yao. Those are your children. Hao ni watoto wako. Na wewe kama mtoto, huyo ni baba yako, huyo ni mama yako. Na kuna wengine tumeweka watoto wanne, the spiritual children, watoto wa kiroho. Hawa wote ni watoto, hawa wote ni watoto. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hawa wote ni watoto, na wakiwa hawa wote ni watoto, tuko na jukumu la kulinda hawa watoto, tuko na jukumu la kupenda hawa watoto, tuko na jukumu la kuhakikisha kwamba huyu mtoto ambaye yuko mikononi mwako, kama vile hapa kanisani sasa. By the way, ile jambo ambalo mke wangu alikuwa anaeleza hapa, kuna kiangazi kile kilipita, kulikuwa na njaa kubwa sana, ambapo hapa Mwachabo mlikuwa mnanunua kilo moja mahindi shilingi 75. Nilishuhudia tukiwa karibu kuangusha watoto wawili hapa kanisani. Nilianza kuona watoto mabega yanapanda, mabega yanapanda namna hii. Na nilipofanya uchunguzi nikajua ya kwamba mama anaenda kibarua, anaenda anapata shilingi 50. Ile shilingi 50 haitoshi hata kilo moja ya unga. Mama anaenda ananunua mahindi nusu na anasiaga. Akisiaga ile unga nusu haiwezi tosha ugali. Mama anapikia watoto uji. Sasa watoto walianza kukonda, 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 na baada ya kuwaita nikataka kujua ni kitu gani. Nikajua ya kwamba hao watoto wanapata chakula shuleni, lunch peke yake, wakija nyumbani wana survive na uji. Na hapo ndio nikafika mahali nikasema ya kwamba ni heri kanisa la Mwachabo nitumikie Mungu, niwe mimi ni mchungaji, naitwa mchungaji, lakini chochote kile napata katika kanisa la Mwachabo nirudishe nyuma, niweze kusaidia watoto hawa. Bwana asifiwe sana. Na hata leo hii hayo ndiyo maamuzi yangu. Kwa hivyo wapendwa, siko hapa kuwapora, siko hapa kurokota kwenu ama kuwadodoa. Niko hapa nikijua ya kwamba I'm serving the Lord physically, spiritually. Niko hapa ninainua nyumba ya Bwana.
Yes.
Bwana apewe sifa. Kikitokea kibahasha 20,000 ni sawa, nitagawagawa na mimi nitabaki na kitu. Nilisema ya kwamba na mimi haya, wacha nitafune. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio sababu hatuchangiangi chakula ya kila Jumapili hapa. Hatuchangii chakula. Mnajua hii chakula tunakulanga lunch moja. Unajua kuna kanisa lingekuwa linaweka mchango kwa hizo chakula, lakini tunakula mwaka baada ya mwingine na tunasonga mbele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kuna vitu hatutawahi fanya chini ya huduma yangu.
Amen.
Kuna vitu hatutawahi fanya.
Yes.
Eti mtu atoroke kanisani kwa sababu ya matoleo vile imekuwa mengi. Hakuna. La, huduma yangu hakuna mtu atatoroka kwa sababu ya matoleo, kwa sababu tunatoanga kwa neema.
Yes.
Hata fungu la kumi ukisikia kana kwamba unafinyiliwa ukitoa, acha kutoa. Achana nalo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kukiwa na mchango wa jenereta, ukisikia kana kwamba hufai kutoa, wachana nao. Na hakuna siku utakuwa mtu mbaya ndani ya kanisa, utabaki kuwa mtu mzuri, lakini Mungu ataweka mpaka kati ya wale wanafanya hili na wale wafanyi hili lingine. Siku ile ingine dada Solomon alisimama hapo akasema ya kwamba zile dhabihu zetu tumekuwa tukileta kwa madhabahu, ninasikia ya kwamba zinatusaidia, zinatukomboa, zinatutoa kiwango kimoja hadi kiwango kingine. What transforms a church? For 40%, 40 ama 50 ama 60 is giving. Giving. Zile dhabihu mnaletana kwa madhabahu, hizo ndizo huwa zinawarudia kwa njia ingine. Ukiona kanisa la Mwachabo leo, watu wote wameoa, wako wasafi, hujui wa Kamtonga, haujui wa Manoa, haujui wa Mwachabo, haujui wa Mwatate, ni kwa sababu zile dhabihu huwa tunatoa zinaongea kwa ajili yetu.
Yes.
Kwani Hezekia kuongezewa miaka ilikuwa ni sababu gani mojawapo? Giving. Kornelio sababu yake moja ya kutolewa katika Gentiles na kuletwa katika Uyahudi ilikuwa ni nini?
Giving.
Matoleo. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Na wacha nisipanuke sana. Vile nilivyoingiwa na upendo na watoto wetu wa hii kama baba wa rohoni, ndivyo ninahimiza leo wapendwa, wacheni tupende watoto wetu. Tutakapopenda watoto wetu, tutawawazia mema, tutakuwa na ajenda na wao, tutawabeba kama watoto na tutawasaidia.
Yes.
Nyumba yetu kuna watoto wadogo wengi sana na tuko na vijana wengi sana. Hiyo inamaanisha kwamba sisi sote kama wazazi tukibadilisha mitazamo yetu, tuwe very positive kwa watoto wetu, ili kanisa miaka 5, miaka 10 ijayo litakuwa kama mojawapo wa makanisa makubwa katika Taita Taveta County, kwa sababu tunalea wapendwa. Kama Mwachabo tunaweza pata watoto vijana ambao wanaweza kutembea zaidi ya kilomita 5 kwenda kulala kanisani, hawana mtu mzima, ni vijana peke yake. Sikieni niwaambie, there is future.
Yes.
Kuna kesho ambayo itakuwa na nguvu kuliko leo.
Yes.
Bwana apewe sifa. Now, jambo la kwanza, lazima tupende watoto wetu, wawe wabaya, wawe watukutu, wawe namna gani, lazima tuwe na nia ya kuwapenda. We must love our children. It doesn't matter wako namna gani. Haleluya. Lazima tupende watoto wetu. Okay, mimi nakuanga rough kidogo kwa watoto, nakuanga rough kidogo, na kweli si mchezo. Watoto wangu wanajuanga kiboko baada ya kujua kuketi. Bwana asifiwe sana. Baada ya mtoto wangu amejua kuketi, hata akiwa hajajua kutembea, anajuanga kiboko. Newton, Bwana asifiwe. Nakumbuka siku moja mtoto wangu ambaye ni mzaliwa wa kwanza, tulikuwa tunaishi kwa ploti mahali, na mtoto hajui kutembea, ni ile kukanyanga tu hatua moja hivi. Sijui kuliendaje, mtoto kaniita mjinga. Nimesema hajui kutembea, ni ile kukanyanga hivi, anajua kuongea kidogo, kutamka maneno, akaniita mjinga. Unajua nilikuwa natandika na ufagio nikiwa nimeinua hivi kama sungura. Nilikuwa natandika na ufagio hivi, nilikuwa nimeinua namna hii. Na hiyo story ya kutukana ikaishia hapo.
Amen.
Ikaishia wapi? Hapo. Wapendwa, jambo la kwanza, we must love our children. Ambia jirani yako, lazima tupende watoto wetu. Na tunaweza kuwa watu wa kuadhibu watoto, lakini lazima tupende watoto wetu, kwa sababu mtoto asipopendwa kwake kwao nyumbani, atapendwa na nani? Na jirani. Bwana asifiwe sana. Atapendwa na nani? Na jirani.
Na hata ile ndio boma yao, wale ni wazazi wake, lazima tuwapende. Nataka nisome andiko, nitasoma maandiko kadhaa, naona niko na maandiko kadhaa, nitakuwa naongea kidogo, nasoma maandiko mengi. In the book of Exodus, Kutoka 2 mstari wa 2, nasema namna gani? Kutoka 2 kuanzia mstari wa kwanza, tunaweza soma mstari wa kwanza ili tuweze kuelewa vizuri zaidi. Na Mama James, naomba nikufanyie promotion tafadhali. I want to promote you kindly. I want to promote you. Njoo, njoo nikuonyeshe. Najua hii nyumba wakati mwingine nasikiaga kama naweza weka mipangilio mingine tofauti sana. Njoo nikuonyeshe. Wao watajibu. Kwa sababu ile kuinuka inuka labda ni sababu naenda kukaa kule nyuma, sababu ukiwa hapa unainukanga, unajua Bwana asifiwe sana. Usikalie hii kiti ikiwa hivi. Kalia, kaa hapa. Ama microphone itapiga kelele. Kaa hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa tutatafuta mahali pazuri tumweke hao wanakaa hivi. Bwana asifiwe sana. Najua wakati mwingine nyumba ni kupangwa. Bwana apewe sifa. Exodus chapter 2 from verse 1 and 2.
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi 3.
Hebu sikia vile maandiko yanasema. Mtu mmoja katika wale Waibrania, wale wa mama, wale Wayahudi ambao walikuwa kule nchi ya Misri, akapata mimba. Alipopata mimba akazaa mtoto. Alipozaa mtoto, huyu maandiko yanaongelea habari ya mama yake Musa. Mstari wa pili unasema, "And the woman conceived and bore her child, and when she saw that he was a beautiful child, she hid him for 3 months." Mamake Musa alipopata mimba akazaa mtoto, hatua ya kwanza ya huyu mama kufikiria vile anaweza okoa huyu mtoto asiuliwe ilikuwa ni kwa sababu Biblia inasema aliona mtoto wake ni mzuri. Aliona mtoto wake ni mzuri. Alipoona mtoto wake ni mzuri, akaona huyu hastahili kufa.
Yes.
Hata kama wanauliwa, huyu hastahili kufa. Lazima nitaweka mikakati vile nitasaidia huyu mtoto ili asiweze kufa, kwa sababu ni mtoto mzuri. Hatua ya kwanza, wapendwa, tukipenda watoto wetu, tutaweka mikakati ya kuwalinda. But the source ya kulinda watoto wetu na kuwaokoa ni kuwapenda. Awe anatembea namna gani, awe ako na pua ndefu kama hii yako, awe ako namna gani, lazima tuwapende.
Amen.
Lazima tupende watoto wetu. Na tutakapowapenda, tutatafuta njia ya kuwalinda. Kuna mama mmoja ambaye mke wangu anamfahamu, na yule mama mtoto wake si mzuri. Mtoto wake ni kama wale watoto ambao akili zao haziko sawa, lakini yule mama anapenda yule mtoto, anapenda yule mtoto. Mimi nimesafiri na yeye tukiwa watatu, huyo mama na huyo mtoto na mimi. Sitaki kusema tulikuwa tunaenda wapi, sababu mtaanza kujua sasa ni nani. Lakini tulisafiri tukiwa watatu. Yule mama anapenda yule mtoto. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe pengine ukipewa yule mtoto dakika 30 atakuwa mzigo kwako. Lakini yeye anampenda. Haleluya.
Amen.
Na ndio sababu hata tukiwa tunaenda hiyo safari ndefu, aliamua kwenda na yeye, atoe iwe ni kama outing fulani ya huyu mtoto. Na tulikuwa tunaenda mbali zaidi ya Mombasa, lakini akaenda na yeye kila mahali. Naona vile mpaka jamani, na mimi sasa ikabidi nijiadjust, nijiadjust, kwa sababu nisikae kana kwamba wananilemea, nisikae kana kwamba sina, sijui kama unanielewa. Anapenda huyo mtoto. Bwana apewe sifa. Now, children are blessing and a reward from the Lord. In the book of Psalms 127, verse 3 and to verse 5. Zaburi 127, mstari wa 3 Hadi mstari wa 5.
Tazama, wana ndio urithi wa Bwana.
Tazama, wana ndio urithi wa Bwana.
Uzao wa tumbo ni thawabu.
Uzao wa tumbo ni thawabu.
Kama mishale mikononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo, naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui ni wangapi wamenisikiza vizuri wakiwa ndani ya roho na yale maandiko ambayo tunayoyasoma. Biblia inasema ya kwamba watoto ndio urithi wa Bwana. Na nilisema siku ile ingine, Bwana anaweza kukupatia magari, anaweza kukupa manyumba, anaweza kukupa maploti, anaweza kukupa chochote kile mwanadamu anapenda dunia hii, lakini hakuna urithi utakaofikia watoto. Hakuna urithi utakaofikia watoto. Watoto ni urithi wa pekee. Watoto ni urithi ambao kesho kuna nafasi ambayo sistako ataweza kusimama, ambayo mtoto wako ataweza kusimama. Kuna nafasi ambayo brother zako hawataweza kusimama, lakini mtoto wako atasimama. Kuna nafasi ambayo wazazi wako hawataweza kusimama, lakini watoto wako watasimama. Ninatangaza kizazi cha kuzaa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Watoto ni urithi ambao tunaufurahia hapa duniani na hata mbinguni. Mbinguni hatutakuwa na Prado, mbinguni hatutakuwa na KDA, lakini mbinguni tutakuwa na watoto. Utaona binti yako, utamkumbatia ukimwambia, jamani mwanangu, tumeshinda ya dunia. Nataka niseme kitu kingine. Mpendwa, unaweza kuokoka vizuri sana, hata ukitembea unasema amen, amen, amen. Lakini ukifika mbinguni, ukiwa mbinguni, ukiona mtoto wako kule jehanamu vile anakula meno, nataka nikwambie utakuwa mbinguni ukiwa very desperate. Ukiwa kule mbinguni, ukimwona mke wako vile anagaragara, si wewe lakini ukiona mke wako vile anagaragara kule jehanamu kule kwa moto, nataka nikwambie utakuwa mbinguni, lakini utakuwa very desperate. Ndio sababu wapendwa, sijui kiburi kinatoka wapi. Unakuta hata ndani ya kanisa mtu anachukia mpendwa mwingine bure namna hiyo. Unamchukia, haumpendi, hautaki kumwona, hutaki kuinua moyo wake, angalau afarijike, angalau awe na amani. Na nataka nikuulize, tukifika kule mbinguni, huyo mpendwa ambaye anamchukia akirudi nyuma, wewe ukiwa mbinguni na yeye akiwa jehanamu, utakuwa unasikiaje? Utakuwa unasikia namna gani? Tusaidiane wapendwa, tusaidiane, hata kama ni wale wadhaifu sana katikati mwetu, tuwashikeni mkono, hata wakiwa na sababu za kulaumiwa. Wacheni tujitahidi wapendwa, tusiwalaumu, tuwabebe kama wanawe, kama dada zetu, ndugu zetu, ambao tukutane mbinguni pamoja, tufurahie pamoja. Tabia moja ya Mkristo, tabia moja ya mtu aliyeokoka ni kutamani mwenzake angalau aweze kufika paradiso. Hiyo pointi nimeisema, lakini nasikia kama imekwama hewani. Tabia moja ya Mkristo wa kweli, hebu ongelesha jirani yako, mwambie tabia moja ya Mkristo wa kweli.
Tabia moja ya Mkristo wa kweli.
Kama wewe sio fake, mwambie kuna kitu unaweza kufanya tu kanisa. Mwambie kama wewe sio fake.
Kama wewe sio fake.
Tabia moja ya Mkristo wa kweli
Tabia moja ya Mkristo wa
ni kutamani mwenzake
ni kutamani mwenzake Afike paradiso.
afike paradiso. Wakati mwingi watu nashindwa, Wakati mwingine huwa tunakuwa Wakristo fake, lakini Bwana tukomboe. Ninasema sisi, sisemi wewe, ninasema sisi wapendwa, Bwana tukomboe, Bwana tusaidie. Hata ukiona jirani yako yule mkorofi sana, uweze kutamani vile anaweza ingia paradiso.
Oh yes.
That is one of the mission that we have in this world. Bwana pewe sifa.
Amen.
Na watoto ni urithi kutoka kwa Bwana.
Yes.
Mstari wa 4, jamani, mwalimu wa Sunday school usiniache, toka kidogo alafu urudi. Nasikia kama ninaongea na watu mambo ya watoto. Bwana asifiwe sana. Verse 4 inasema namna gani?
Kama mishale mkononi mwa shujaa.
Baada ya kuongea kwamba watoto ni urithi na watoto ni thawabu ya matunda ya tumbo, akiingia mstari wa 4 anaongea mambo ya mshale.
Ndivyo walivyo wana wa ujanani.
Kama mshale, as the arrows are the end of a mighty man, so are the children of one's youth. Yaani kama vile mishale katika uta wa mtu mwenye nguvu, hivyo ndivyo watoto walivyo. Watoto walivyo?
Ndivyo walivyo wana wa ujanani.
Wana wa ujanani. Bwana pewe sifa. Bwana atukuzwe. Kwa nini amemaliza kuongea kwamba watoto ni urithi, alafu akaingia kuongea mambo ya mshale? Wapendwa, watoto ni mishale. Oye, oye, haya, haya. Bwana asifiwe sana. Watoto ni mshale. Nani anakuanga na mishale? Nani anakaanga na mshale? Na usiniambie mtu ambaye analinda, usiniambie watchman. Watchman anakaanga na bunduki. Nani anakaanga na mshale? Hapo mwashigane. Nani anakaanga na mshale? Mwindaji. Kwa hivyo wale ambao hamjawahi jua, babake hapo Mwashigane alikuwa mwindaji. Na amewahi kuniambia hata kifo cha babake vile kilitokea. Kifo cha babake alikutwa na watu wa KWS, akauliwa na akawekwa kwa pango. Alipowekwa kwa pango hawakujua baba yake ameenda wapi. Babake akatokea, ni dadake. Ni dadake. Babake akatokea mtu mmoja wa familia akamwambia, naona mnanisumbuka mkinitafuta, nendeni kwa pango fulani, niliuliwa na watu wa KWS nikawekwa hapa. Ndio sababu wapendwa, wacheni niwaambie, usizoee Mungu na njia moja. Tunajua hakuna uhusiano waliokufa na walio, lakini wapendwa, tunapotafsiri haya maandiko tuwe makini sana. Njia za Mungu ni za ajabu. We just be flexible to God. Wewe tu uwe kwa Mungu, jiweke kwa Mungu tu, Mungu afanye kazi yake bila anataka. Babake akatokea mmoja wa familia akamwambia, wacheni kuhangaika, nendeni katika pango fulani mtalipata pale. Na kweli wakaja wakaenda wakakuta aliingizwa kwa pango, aliuliwa akawekwa kwa pango. Nimemuuliza kwa sababu wakati Biblia inasema ni kama mishale mikononi mwa mtu mwenye nguvu, mwindaji anapoinua mshale wake juu, ukishuka unaweza shuka na sungura, ukishuka unaweza shuka na swala, ukishuka unaweza shuka na pongo. Najua pongo ni nini lakini? Pongo ni ile mnyama ambaye anatoshana na ndama ya ng'ombe, ile ndama kubwa. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba watoto wetu ni kama mshale unarushwa, unampeleka Mwachabo Primary, unampeleka Sino, unampeleka Kitigo Primary, unampeleka Manoa Secondary, unapeleka ni mshale mikononi mwa mtu mwenye nguvu. Anatoka hapo nampeleka JKUAT, anatoka hapo nampeleka Chuka, unampeleka Mount Kenya. Ni mshale. Sema ni mshale.
Mshale.
Ni mshale.
Mshale.
Unampeleka wapi? St. Mary's. Ni mshale mikononi mwa mtu mwenye nguvu. Tunza mtoto wako kadiri ya Mungu atakavyokusaidia. Hata kama ni shamba utauza, uza shamba, somesha Mwana wako hata asiposoma niko na shamba, shamba litamsaidia na nini? Saa hii kila kitu ni digital. Shamba itamsaidia na nini? Ama unataka anza kutengeneza viatu vya tairi tu, kuzunguka sana shambani tu, hakuna kitu kingine anafikiria, ajue Kenya inaenda wapi, anatoka wapi. Bwana asifiwe sana. Hatuwezi kusaidia watoto na zile ng'ombe tuko nazo. Hatuwezi kusaidia watoto na zile mashamba tuko nazo. Saidia mtoto ajishikie chake, asonge mbele, kwa sababu watoto ni mshale. Haujui kesho labda atakuwa deputy governor Taita Taveta County. Huo ni mshale umewahi pongwa ama ndikindiki swala ama hujawahi? Si umewahi? Kuna wazazi wako na tabia za kulaani watoto. Oh, sijui nini, oh, sijui nini. Wewe wakati ulikuwa umeshika ule uta na mshale, uliutumia vizuri, ulilenga vizuri, ulilenga vizuri. Na kama utalenga vizuri, ule mshale hautakurudia kule. Na si kwamba tunasomesha watoto watusaidie. Hakuna hiyo mentality ambayo nimeiona kwa wazazi wengi, mpaka tunalaani watoto. Hii mtoto wangu tangu amepata kazi, yuko Mombasa, hata ni kitu. Tafuta mali zako, wacha kustress mtoto. Muombe Mungu akipata chake na chako akusaidie, lakini asipopata chako afanikiwe. Afanikiwe. Bwana asifiwe. Amen. Wacha niwapatie story moja ndio mjue damu ni nzito kuliko juisi. Wakati ambao Pumwani walikuwa na tabia ya kuiba watoto, mama mmoja walienda sherehe kule Mtwapa. Wakiwa kwa sherehe, mama ako na watoto wake, watoto wanne. Akiwa kwa sherehe na watoto wake wanne, wakaona mtoto mmoja amekuja, kijana amekuja, akamkumbatia yule mama, akaanza kusema, "My mom, my mom, my mom." Mtoto analia mpaka everybody akatekwa nyara na kile kinaendelea. Hai, mtoto from nowhere. Lakini baada ya hicho kitendo, sura zikiangaliwa zinaingiana, kila kitu kikiangaliwa, pua, mdomo, kichwa kinaingiana. Wacha kilio kikome sasa, tuingie katika introduction. Wewe ni nani? Mzazi wako ako wapi? Ndio maana akakumbuka, siku moja nilienda kujifungua my second born. Nikiwa Pumwani mimi nikajua nimezaa watoto wangapi, na nikajua nilikuwa na mimba ya watoto wangapi. Lakini baada ya kujifungua akapewa mtoto mmoja, kaambiwa, "Mama, ulikuwa na mtoto mmoja, wacha tujue huyu naye amekuja, ametoka wapi." Ikajulikana that child was adopted. Wale watoto ambao wananunuliwa. Kumbe mama mwenye yule mtoto aliuziwa mtoto, aliuziwa mtoto. Haleluya! Kilichosababisha yule mtoto ajue yule ni mama yangu mpaka leo hii hakijawahi julikana. That's a mystery. Hiyo ni siri kubwa. My dear brethren, wacha nisipanuke sana, lakini mstari wa 4 umesema ya kwamba kama vile uta mikononi mwa mtu mwenye nguvu, ndivyo watoto wetu walivyo watoto wa ujana wetu. Bwana asifiwe sana. Verse 5 inasema, "Happy is the man who has his quiver full of them." Maandiko inasema kwamba kubarikiwa ni mtu aliyefanya nini?
Heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivi.
Aliyelijaza nini? Inaitwa nini?
Podo.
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 Hiyo ni ile kitu ambayo inaitwa thiaka, kama weva. Kama weva. Nĩmũkie. Sasa hiyo inaitwa quiver, ni vile viaka.
Ile viaka uwekwa mishale hapa, inaweza ingia mishale kama 20. Mishale kama 20. Sasa mwenye uta akiingia kuleta ni kutoa, ni kutoa, ni kutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, kuwa na watoto wengi ni vizuri, sababu watoto wetu hakuna wanugu, hakuna nani watu.
Amen.
Na nitakueleza pale mbele, pale mbele utasikia. Hata ukimlea vile nitakueleza hapa, hata akionyesha dalili za kuwa wanugu, nataka nikwambie bado yuko mikononi mwako.
Amen.
Nilikuwa nasikia Pastor Ng'ang'a akisema, oh, sijui hizo vioski, sijui nitaondoa hiyo ngazi. Na kweli mengine inafanya kazi. Babako akiroho ako na nguvu nyingi sana. Akianza kuondoa ngazi hilo lipanda nayo, uende ukajikuta unaanza kushuka badala ya kufanya nini? Kuna ukweli ndani yake, lakini hatuwezi shika hiyo maneno. Wacha tuachane na hiyo, wacha tukuje hapa. Watoto ni damu yetu, na hata kiwa namna gani, bado tuko na mamlaka juu yao.
Yes.
We have the power of our children.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nifike mahali, ndio sababu najizuia sana. Alafu heri yule aliyejaza agizo kwa quiver yake. Alafu verse hiyo ingine nasema
Naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni.
hawataona aibu Wanaposema na adui langoni. Hilo nitakuhubiria siku ingine, ya kwamba hautaona aibu unaposema na adui langoni. Wakati ambao Abrahamu alienda baada ya kwenda kutoa Isaka kama dhabihu, malaika alimtokea mara ya kwanza akamwambia, usimdhuru mwanao, angalia mbele yako, yuko mwana kondoo, chukua, chinja, umtolee Bwana dhabihu. Malaika kaenda, Abrahamu akachukua mwanawe, wakarudi nyumbani. Biblia inasema hapo mbele malaika akamtokea mara ya pili. Amekuja na ujumbe gani? Amekuja akimwambia kwamba Abrahamu, kwa sababu ya dhabihu ambayo ulikuwa tayari kutolea Mungu ya mwanao, nao watoto wako, uzao wako utamiliki malango za adui zako. That's my point. Hiyo ni point yako ya kwamba uzao wako utamiliki malango za adui zako. Wapendwa, hatutaona aibu kwa watoto wetu.
Yes.
Hatutaaibishwa na watoto wetu.
Amen.
Na ninasema hivyo out of experience. Kuna wazazi wengi ambao wamewahi kuja kwangu, watoto wao wakiwa wameanza kupotoka, wakiwa wameanza kuharibika. Hata kuna mmoja niliitiwa nikaambiwa, "Mchungaji, njoo," akiwa amejifungia kwa nyumba na kamba. Unakumbuka? Nikaitiwa nikaambiwa njoo. Nikaenda nikambembeleza, nikamchukua, nikampeleka outing kidogo Voi, tukakula kanyama pale Total pale, kuna mahali kunaitwa Flames pale, tukakula kanyama, tukarudi, tukaja, tukaenda Msangati, tukakunywa kasoda pale. Nataka nikwambie, na huyo kijana akabadilika, akawa mzuri, akapata kazi nje ya nchi, akaenda zaidi mbonge na kijana.
Oh, yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatutaibika kwa watoto wetu. Na by the way, my dear brethren, niwaambieni kitu. Mungu anatazamia sisi ambao tumeokoka tuzae watoto, tuzae, kwa sababu hapo ndipo Mungu anatazamia kufanya multiplication ya wana wa ufalme wake, kwa sababu wetu ni wa ufalme, wetu ni wa ufalme wa Mungu. Kwa hivyo tunapozaa sana, tunapolea watoto wetu vizuri, hata ufalme wa Mungu unaongezeka.
Amen.
Wataita, msinipige na mawe, msinikabe na mago, lakini nataka niwaambie statistics ambazo zimefanyika zina, na usiende kiongeongea hii mambo, nitakujiwa hapa na wazee, mtaachwa bila mchungaji. Statistics ambazo zinafanyika zinaonyesha Taita Taveta the highest population ni Wakamba. Haya mambo yaishie hapa, eh. Mtaona mizee ingine hapa inatembea na mikongojo hapo wakiwa nje wakija kuichukua.
The highest population ni Wakamba. Wewe anzia Makina, zungukia na pande hii, zungukia uka Mtonga, ndio hiyo, nenda Taveta, enda Jukini, nenda karibu Mtito Andei, ni kwacha.
Hapa sisi ndio hapa.
Population nyingine ambayo inakuja na speed ambayo ni ya juu sana ni Wasomali. Wasomali wako Mwatate sahii, ni ngumu sana uende kwa ploti ukose Msomali. Na Wasomali wanga hawana breki breki hizi za emergency, hawana hizo. Ni songa mbele tukienda tukijenga ile express highway ambayo ilijengwa na Uhuru Nairobi, ndio naongelea.
Occupy.
And that generation is coming up, inakuja saa hii. Wameleta wengine ambao hata wajui Kiswahili, hao ndio wanawafundisha Kiislamu. Iko mwanaume mmoja hata ngumu sana kusalimie, anachota maji hapo kwetu. Wamefanya darasa la inaitwa madarasa, madrasa yamefanywa hapo kwa plot next kwetu hapo. Come on. Na sijamuona na suruali, anavaa kikoi, kumaanisha ni original, sio photocopy. Wanawafundisha kwa sababu wako na imani moja. 20 after 20 years from today, Kenya, the highest population itakuwa Wasomali, itakuwa Waislamu. Na mimi nawaambia Kenya hii miaka ijayo, unaona vile tunajikoroga, unaona vile tunajikoroga. Hii Kenya siku zijazo itakuwa ni makadhi, sio majaji, sababu Waislamu wakishashika nchi, unajua hata sheria zitabadilishwa, hata katiba itabadilishwa, kila kitu kitabadilishwa, lakini nafikiri Yesu atakuwa amerudi. Twende kwetu. Bwana asifiwe sana. Now I'm talking of, ninaongea habari ya watoto. Kanisa sisi tunaona hata Sunday school yetu juzi juzi, Dada Vines ametuhurumia hivi, anawakusanya kusanya na kuwaleta pamoja, lakini kanisa huwa hatuna ajenda ya watoto, hatuna ajenda ya watoto. Lakini wapendwa, kama tunataka kesho yetu ya Kikristo, ya kikanisa, ya kifamilia, kesho tuone mwangaza, lazima tuwe na ajenda ya watoto. Ndugu Jacob, sababu nimeona uko na ajenda ya watoto kulingana vile naona unabeba hii mibarubaru yako, tenga muda wako mwingi, hata nyanyasa mama sana, ile story mnakanga mkipiga na mama mnyanyasa. Tenga muda wako mwingi na hao mabarubaru zako, mabarubaru zako. Jana niliamka baada ya kuwa nimelala, sababu tulilala kesha, nikaja nikalala. Nilipoamka saa 9 nikamwambia mke wangu, kesho nikipata fare usiku nasafiri kwenda kuona mwanangu kule Mount Kenya. 2 months sijamuona. Hata hivyo ninaenda. Si mnaweza nilipia fare jamani? Nimemmiss yani nimesikia nimemmiss. Na sijui anakula kiroho nini, sijui kimwili anakula nini, nimemmiss. Mnaweza nilipia fare? Mnaweza nilipia fare jamani? Ya kusikia vile watu wamenyamaza. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sacrifice your time uwe na watoto wako, kwa sababu hao watoto wako ndio kesho yako. Wacha nisikwame hapo sana, wacha nisonge mbele. Every child depend on the foundation. Kila mtoto anategemea na msingi. In the book of Proverbs 22 verse 6. 22 verse 6. Proverbs 22 verse 6.
Mithali mlango wa 22 mstari wa 6. Mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Tumesema ya kwamba kila kitu kinategemea msingi. Kwa hiyo Biblia inasema mlee mtoto wako katika njia ipasayo,
Naye hataiacha
naye hataiacha
hata atakapokuwa mzee.
Hata atakapokuwa mzee. Jamani wapendwa, nimesema nitapiga kelele ni kwa sababu watoto tulio na wao, watoto.
Na tusidanganyane. Mimi nasema tusidanganyane. Leo ninaongea nikiwa nimevaa kofia ya pastor. Hey, bwana, wacha wachana na reverend pastor, nimevaa hiyo kofia. Ninasema hivyo, wale watoto mnaowaona tuko na wao, tuko vijijini na wao, tuko mashuleni na wao, ni photocopy za wazazi.
Yes.
Hata kama serikali ilisema watoto wasitandikwe, mimi sikatai, kweli wasitandikwe, sababu ilifika mahali wengine si kutandika, ni kuua. Kama mmoja niliona ameshika mtoto kidole na pliers. Pliers, yani hivi ameshika mtoto kidogo kidole na pliers, alafu mkono mwingine uko na kiboko. Surely pliers ni ya nyama. Nataka niwaulize, sababu hapa kuna watu wanasomea mechanic. Nataka niwaulize, pliers ni ya nyama? Si ni ya chuma? Yaani sijauliza kama ni ya nyama, najua kuna pliers ya nyama. Yaani pliers imetengenezwa ya kushika nyama, si ni ya kushika chuma. Sasa huyo mzazi surely, huyo kweli anasaidia mtoto ama anamaliza? Si anamaliza. Mwingine ameweka kwa gunia, eti chini akaweka moto na akaweka pilipili. Weka mtoto kaani kwa gunia. Hata mimi nikikukuta saa hiyo,
Naanza hapo.
Hatuwezi elewana.
Ya from.
By the way, nakaanga makini. Iko baba mmoja pale jirani kwetu ambaye walikuwa wanaishi Mombasa na kijana yake na familia yake. Sasa wakatoka Mombasa wakaja. Sasa walipokuja usiku, nasikia huku, yaani vile unasikia kama mahindi imewekwa kwa gunia inapigwa na mtu. Nikatoka. Nilipotoka nikakuta baba zinga la mtu limekalia kijana tu 2GB. 2GB linaangushia mtu. Nikamwambia baba, hebu, hebu, wacha, wacha. Nikashika yule kijana nikamwamsha. Oh, wewe ni nani? Mimi ni afande. Nikamwambia, hebu jaribu tena. Jaribu tena. Huwezi ua mtoto tukiwa hapa majirani. Nikamwambia hii huwezi tena. Hauwezi. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nikamwambia hapa hutoboi, hapa huwezi. Huyu huwezi piga tena. Kwani unaua mtoto bwana? Hapa huwezi piga tena. Hata saa hii mimi nikitembea na barabara, huwa natembea nikiwa nimeshika sheria yake. Si niwapatia story ya Nairobi? Mama anapiga mtoto, mama anapiga mtoto, kumbe ni chokora. Kaenda nikashika mama nikamwambia leo utalala ndani. Watu wa soko wakaanza kusema, "Afande, mshike mfungie kabisa." Na mimi sura saa hiyo nimekaa kama nimekula pilipili. Bwana asifiwe. Sheria kweli tusipige watoto, lakini wengine ilikuwa sio kudiscipline, ni kuua. Lakini ukweli ni kwamba, wapendwa, lazima tulinde watoto wetu. We must discipline our children. Kwani Kiingereza imesema namna gani? Imesema discipline, si ndio? Kiingereza inasema nini? Discipline. Wewe ndio unajua vile utadiscipline mtoto wako, but we must discipline our children. Lazima tuwawekee msingi, lazima tuwekee watoto msingi mzuri.
Yes.
Na nimesema watoto ni photocopy ya wazazi. Huyo mtoto atakuja kutoa wewe vile ulivyo. Ndio sababu wapendwa, wacheni niwaambie, wewe ukiwa mtu ambaye huendi kanisani, hakuna siku mtoto atajua thamani ya kuwa consistent kwa ibada. Hakuna. Na wacha niongee kitu hapa, lakini najua nitapigwa. Lakini nikipigwa si mgongo huko watapiga huko. Na mimi nisonge mbele. Wacha niseme kitu hapa. Watu wa Mwachabo, mko eh? Mko eh? Nipungieni mkono kama mko eh? Kanisa hili lilipokuja hapa Mwachabo, mtoto wa pekee aliyepokea kanisa na akalishika kanisa na akatulia kanisani, na nikaona mtoto wa pekee aliyekuwa amebeba future ni kijana anaitwa Kelvin. Sijui ni wangapi wananiunga mkono. Kelvin, huyu Kelvin mna shida kufunga na makamba hapa. Mna shida kumfunga na makamba hapa mkimuita mwendawazimu. Huyu ndio mtoto wa pekee ambaye sasa hii kichwa yake imeruka. Ndiye mtoto wa pekee aliyetupokea hapa na akatulia kanisani. Ndani hata hangefikia commitment ya Kelvin. Lakini leo hii mnamuita mwendawazimu.
Leo hii mnamfunga na makamba, leo hii mnataka mpeleke kule, mtampeleka, lakini huyo mtoto angeshikwa mkono akaendelea na kanisa, akahimizwa kuwa kanisani, akatiwa moyo kuwa kanisani, huyo kijana leo angekuwa mmoja wa praise and worship. Lakini badala ya kuwa mmoja wa praise and worship, sasa hii anafungwa na makamba. Sasa hii anafungwa na makamba. Bwana pewe sifa. Juzi amekuja pale hapa tukijenga, akawa nasikia ile hata ile moshi anatoa ni kama chimney, ile moshi anatoa. Nilipomuuliza Kevin, ni nini umekula saa hii dakika 2 zimepita? Akaniongeleza Kijamani na mimi sijui Kijamani. Lakini mwachabo hii lazima pia nitafunga mtu. Mwachabo hii lazima nitafunga mtu. Na mimi nawaambia ukweli. Siko mbali sana na serikali, lazima nitafunga mtu. Mimi naongea ukweli na nafikiri video inashika. Wale wataifuatilia wataona hii mwachabo lazima nitafunga mtu. Mtu kichwa yake imetatizika. Tayari tunamchangia, si tulichanga? Tunachanga apelekwe Potrisi. Huyo kijana kule anatoa hii bomu ni wapi? Si ni watu wazima wanampea? Si ni watu wazima? Hii mwachabo hii watanichukia, lakini baadaye watanipenda. Siku ile nyingine kuliletwa mtu hapa ambaye wa kutoa mapepo, akaletwa mtu hapa. Huyu mtu mimi nikasikia si mtu mzuri. Nikakimbia kwa Madam DC nikamwambia zuia huyu mtu. Wakati anaenda kwa Madam DC ameenda akiwa mlevi na amekuja na vyombo ya open air. Watu walitoa masandaka hapa ya magunia mahindi ya mbuzi ya nini, watu walitoa masandaka wakaenda kufukuliwa tujeneza kwa ngoma zao. Yaani kunakuja kunafukuliwa kwako, unatolewa kanjeneza. Nani aliweka? Unarogekwa ukiwa umerogeka, unarogwa ukiwa umerogeka. Bwana pewe sifa.
Amen.
Haleluya. Watoto ni fotokopi ya wazazi. Kama wewe huendi kanisani kufuatanisha, hakuna wakati utaambia mtoto kila Sunday ni kanisani. Hakuna siku utamwambia asikie. Kama wewe ukiwa nyumbani, pale ukiwa kwa meza, kazi yako ni kukula mama Ellen, dada wa kanisa, ni kukula mama Cynthia, ni kukula mama Rejoice, ni kukula Madam Catherine, na watoto wakisikia, hakuna siku atakuwa na imani na wahuduma wa kanisani. Hakuna siku. Niliwapatia story ya mchungaji mmoja tukiwa School of Ministry Mwatate. Alisema ya kwamba alienda kwa nyumba ya mshirika mmoja kwenda kuketi pale. Mtoto akaja, ni hao watoto wanaongeaga kuongea kuongea kuongea. Mtoto akamwambia, wewe pastor, mami alisema wewe ni mkeni. So alikuwa anaongea siku ile ingine, mami akasema wewe ni mkeni. Mchungaji akaita mama akamwambia, hebu njoo sikia kile mtoto anasema. Mama alipofika, mtoto, wewe siku ile mlikuwa mnaongea na dada Yesu, ulisema pastor huyu pastor wetu ni mkemba. Geuza hiyo sasa, geuza hiyo sasa. Igeuze. Mchungaji anasema siku hiyo ndiye aliamini Mungu amempa neema kwa sababu angeweza kusmile, angeweza kuongea zaidi, angeweza yani kuwa na amani akiwa ndani ya ile nyumba. Lakini anasema mwanzo alipoambiwa na mtoto alisikia hasira imetoka kwa kucha za miguu ikasimamisha nywele. Lakini Bwana akampa neema.
Amen.
Wapendwa, watoto wetu ni fotokopi zetu. Vile tulivyo, kuna wakati tujisikii kwenda kanisani, lakini tunaenda kwa sababu ya watoto. We are the first preachers na walimu kwa watoto.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwetu kwa nyumba yetu huwa tuko na tabia ya kuomba tukilala. Tunaimba wimbo, tunapewa himizo, tunalala. Lakini wakati mwingine unakutanga mazingira inakataa. Inakataa, mazingira inakataa. Yaani pengine umechoka kama leo jana mimi sikuwa kwa maombi. Nilala mapema hata sasa sijui walikuwa sasa. Nilala. Bwana asifiwe sana. Mazingira wakati mwingine huwa inakataa, lakini tunajitahidi, tunang'ang'ana kwa sababu we are the first teacher. We are the first.
Methali ikasema, is the mother, is the daughter. That is something that can never be denied. Hallelujah. So vile unavyodhamini nyumba ya Bwana, mtoto hilo ndilo utaweka ndani yake, na yeye atadhamini nyumba ya Bwana namna hiyo. Vile unapenda watu, vile unapenda watu. Kwa nyumba yangu sasa hii inajulikananga, mgeni akija ameketi kwa nyumba, hata Newton utamwona amekimbia kuangalia thermos kama kuna kitu. Aletee mgeni. Lakini kama angeleta siku moja alafu tumuulize, ulinunua maziwa, ulinunua sukari, angetoa tena? Na hata kama siku hiyo moja nakumbuka ilitolewa mgeni wakati niko kwa mfungo na kachai kakaenda hivi hivi nikiona, na nilikuwa kwa mfungo ndio nilikuwa najua nitafungua nayo na kakaenda, lakini nilificha asi. Nimeumizwa, lakini nikaficha kwa sababu hiyo mbegu ya kukaribisha wageni ningependa kuitilia maji, ningependa kuiweka mbolea iendelee.
Oh yes. Amen.
Sasa watoto wengine vile mnaona walivyo, ni sisi tuliwafanya kuwa namna hiyo. Sijasema ni wewe, nasema ni sisi tuliwafanya kuwa vile walivyo. Na usiseme oh, sijui ile mtoto ni wa mchungaji. Hakuna cha uchungaji. Sinakwambia nilitandika wangu akiwa juu kutembea. Leo hii namtandika? Sitandiki. Sasa natandikia nini? Sijasikia matusi tangu nimemjua ameanza kuongea. Sijasikia matusi. Bwana asifiwe. Another point katika hilo andiko tumesoma, children will respond to the investment of parents in their lives. Watoto wataitikia vile umewekeza kwao wewe kama mzazi. Whatever you have invested to children, hivyo ndivyo watakavyo respond. Tuko pamoja? Kama uliinvest kwa masomo, hao watoto watakurudia na masomo. Kama uliinvest hao watoto kwa kwenda kanisani, hao watoto watakurudia na kwenda kanisani. Kama uliinvest neno la Mungu na maombi kwao, watakurudia na maombi na neno la Mungu. Na kama uliwekeza matukano na chuki, itakurudia tena. Wewe ndio utapewa lile likubwa. Wewe mwenyewe wataanza zoezi, itaanzia kwako ikienda kwa majirani. Kama ulipanda uchoyo ndani yao, wewe ndio utakuwa wa kwanza kukosa kukumbuka wakati pesa zimepatikana. Alafu unaanza kusema watoto wangu hata walikumbukangi. Wewe uliwekeza nini kwao? Uliwekeza uchoyo, haukuwekeza ukarimu ndani yao. Wataanza na wewe. Bwana apewe sifa. Pamoja na ukali huu wangu wote kwa watoto, lakini huwa nakaa hivi hata nakosa mahali pa kukosania na watoto. Nakosa vita watu, yani kwa sababu wakati wa vita tuliutumia vizuri kuweka misingi na kupambana. Lakini sasa inakaanga mwingine ako hapa natafutanga sababu ya nimchape inakosekana. Bwana asifiwe. Na mimi ni mtu ambaye niliamini mtoto anayehitimu ako mikononi mwako umdiscipline. I believe in that. Mimi nashangaa sana wapendwa, naona kama hii inanichokesha. Mimi nashangaa sana ya kwamba mtoto ako grade 3 alafu mzazi unaanza kusema kwamba huyu mtoto amenishinda. Amekushinda. Sirudishe kule alitoka basi. Amekushinda. Watu wengine tutakosa mbingu kwa sababu ya vitu vidogo ambavyo tunaona kama ni vidogo. Yaani mtoto wa grade 3 anakushinda. Anakataa kwenda shuleni, anachukua mtengene wengine wakiwa shuleni. Na unataka kuleta prayer item zingine siombi. Zingine siombi. Simama kama mzazi. Simama kama mtu ambaye alikuwa na agenda na familia.
Yes.
Mbona mimi nasikia ni tatu nne hapo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wale vijana ambao tunataka kuanzisha familia, lazima tujue tunaanzisha familia tukiwa na ajenda gani. Si kuchukua msichana wetu na kuweka kwa nyumba. Hiyo si mwisho. Iko mambo baada ya hapo.
Wengine wetu tunadhania kwamba tunaoa kwa sababu ya kutuliza mwili, ile joto ya mwili. Hiyo joto si hiyo peke yake, ziko ajenda kadhaa baada ya hizo joto. Ziko ajenda kadhaa. Yako majukumu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mtoto wa class 5, mtoto wa class 8. Hata watu under 18 ako under me, ni mdiscipline. Na hiyo nitapeana hesabu kwa Mungu. Kwanza ni saa hii nimeadjust nikapeleka under 18. Mbeleni nilikuwa nasema hivi, hata akiwa ameolewa anaweza kuja nyumbani kuja kunitembelea akafanya makosa akarudia bwanake kwenda kukaangwa viboko. Vile nimetandika, lakini sasa nimeadjust hiyo, nimeachana na hiyo. Sasa ni below 18. Ni 18. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtoto wa miaka 16, mzazi unasema amekushinda. Shirikiana na mchungaji, shirikiana na chifu, shirikiana na polisi. Mtoto mnyoshe. Ni wakati tumetengeneza. Wapendwa, tusitabiriane makuu hapa, lakini tukasahau lazima ya randi mahali. Lazima ya randi mahali. Kama Mungu atakubariki na baraka ambazo hata hazitasaidia watoto, ni za nini? Bwana apewe sifa.
Amen.
Haya, muda wangu naona umeisha, muda wangu umeisha, lakini nataka kusoma andiko ambalo najua litalenga vijana. Vijana, kaeni chonjo, ili linakuja kwenu.
Amen.
Lamentation 3:27 ni andiko tunalijua sana. Let the child, okay. Lamentation, Maombolezo 3 mstari wa 27. Verse hiyo point sijasikia kama nimeiongea vile nilikuwa nimepanga, lakini Roho Mtakatifu awafuate, awasaidie mambo ya watoto. Kuna mambo tunafanya kwa sababu ya watoto, ili kusaidia watoto. Amen. Lamentation 3:27. Lamentation iko ndani ya Biblia yako. Maombolezo, kitabu cha Maombolezo. Naomba nisomewe hilo andiko mara moja, muda wangu umeisha. Saa hii nakula muda ambao si wangu. Lamentation nimeikosa, iko nyuma ya Yeremia. By the way, maneno haya naamini yalikuwa ya Yeremia, eh? Maombolezo, alikuwa anaomboleza. Baada ya Yeremia umeingia kwa Lamentation.
Maombolezo mlango wa 3
mstari wa 27.
Mstari wa 27. Ni vyema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake.
Biblia iko very clear ya kwamba ni vyema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake.
Yes.
Vijana wewe, mungekuwa Taita Taveta University juzi nilisikia neno ambao ufunuo sijawahi kuusikia, ya kwamba Ayubu katika kujaribiwa na kuangamizwa vitu vyake, mke wake hakuguswa.
Hey.
Na mhubiri akasema ni kwa sababu mke wake alikuwa at the cover ya mume wake. Sio property yake, ni mtu ambaye amepewa. People who are called under my name. Yaani mke wake alikuwa under cover ya mume wake. Akawa anasema ndio sababu mke wake hakuguswa. Lakini watoto na wao, kile kilisababisha kuangamia kwao, hawakujua uhusiano wao na Mungu, kutubu wakati wako na shida. Yeye baba yao ndiye alikuwa anatubu kwa niaba yao.
Yes.
So wakati Ayubu anaangamizwa vitu zake na watoto wakaangamizwa. Listen very carefully. Mtoto, hata kama babako ni mchawi, wewe si lazima uwe affected na uchawi. Si lazima uwe mchawi na utaishi ukiwa salama. Kama baba yako ni mwizi, si lazima uwe mwizi, si lazima uwe affected na wizi. Naye suluhisho yake, kama umepata nafasi ya kuja katika nyumba ya Bwana, jifundishe kubeba nira yako.
Yes.
Nikaongeza msemo fulani nikasema, to be born in a poor family It's not a crime. But it is a crime kutoka maternity to be in a maternity, umezaliwa kwa poor family, it's not a crime. But it is a crime for you to be in a mortuary while you are poor.
Yes.
Yani from maternity to mortuary, uko na nafasi ya kubadilisha maisha yako.
Yes.
Hata kama your father was a poor family, it doesn't mean that ya kwamba ukufe ukiwa maskini.
Yes.
Uko na nafasi ya kubadilisha maisha yako. You can change your life. Yani, we are taking our responsibility. We as young people, Biblia inasema ni vyema kijana ajifundishe kubeba nira yake akiwa kijana. Mwanadamu akiwa kijana. Wale vijana mnakuja kukesha hapa, I congratulate you. Nawapigia saluti. Muendelee namna hiyo na msichoke.
Amen.
Endelee namna hiyo. Kwa sababu maisha yenu ili mnayafanyia deliverance. Unajua, ni sawa kuna zile deliverance za kuanguka, kugaragara, sijui nini, kuanza kusema tumetumwa na yule mzee fulani, hiyo si suluhisho. The better deliverance ni ile ambayo unakombolewa spiritually.
Yes.
Ambayo neno la Mungu, nguvu ya Mungu inakufanyia kazi ndani kwa ndani. Huo ndio ukombozi wa kweli. Huu mwingine wa kuanguka, unaanguka na mwezi ujao mhubiri mwingine akija unaanguka. Mwingine wakiitwa utakalo tena unarusha miguu. Sasa hiyo ni kumaanisha kwamba kwako hakuna chochote. Wewe hakuna kitu iko ndani yako. Lakini hiyo kuja kukesha hapo mkiomba vijana, mmeni challenge. Hata sitashikwa na uvivu tena. Mmeni challenge. Mnakesha hapo mkiomba. That is total deliverance.
Yes.
Hakuna mtu huchagua kule anastahili kuzaliwa. Kama mimi ningeulizwa, ningekuwa majina yangu ni mawili na tatu ni la Kenyatta. Ama niwe na Ruto, niwe napigwa tukiwa na yeye. Bwana asifiwe sana. Lakini nimekuta jina la mwisho ni Muriuki. Lakini sasa mwisho wangu utakuwa unaonekana yule Muriuki ama nitakuwa nimetengeneza historia nyingine. That is the challenge that we have. It's not by power, not by might, but it is by the Spirit of God. Hallelujah. Lakini wengi wetu tukiangalia tunakuta vile ulizaliwa katika kale kanyumba, katika ile boma, tunajikuta tunaogelea hapo hapo. Tuko hapo hapo. Hapo ndipo tuko. Sasa it's a very big challenge because from maternity you end up in a mortuary. The same same person. The same same character. The same same. Bwana asifiwe. Kwa hivyo vijana, Whitney, Bwana asifiwe. Nipungie mkono. Asante. Umekuta ndandi na kagari ka KJ, si unakumbuka? Ka KJ. Usimalizie na KJ. Malizia ile ni ya kuingia, malizia na ile ya kupanda. Unajua kuna magari ya kuingia na ya kupanda. Unayajua? Eh? Na mengine mpaka ukanyage step ndio upande. Malizie huko. Bwana asifiwe sana. And it is possible. Kwa sababu wapendwa, tuko na nguvu, tuko na uwezo, na njia yake ni kujua kubeba nira zetu tungali vijana. Muda wangu umeisha na nikipitisha hapo ni makosa. Ni makosa. Naomba niachie hapo. Nimeacha very powerful scriptures. Very powerful. Sijui Mungu atanipa nafasi hii. Very powerful. Naona imebaki dakika 6 ifike saa 8. Naomba hizi scriptures nizisome, nisiongee, nizisome muandike. Hapo pengine Mungu atawapa ufunuo. Tumesoma Lamentation, eh? Sasa tunasoma Isaia 54 verse 13. Isaia 54 verse 13.
Naomba nisomee msomaji, na nikienda Nairobi nikipata pesa nitakununulia Biblia nyingine. Hii naona kama inashikamana makaratasi kama majani ya mikunde kwa choo. Mungu akinipa pesa sababu ya huduma mzuri ile unafanyanga, nitakununulia ingine iko straight, ingine kubwa sana.
Isaya mlango wa 54 na mstari wa 13. Na watoto wako wote,
Na watoto wako wote
watafundishwa na Bwana,
watafundishwa na Bwana,
na amani ya watoto wako, Amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
Na nini? Sasa hebu andike, hebu hilo andiko, sio ndio liandike kwa mlango wa nyumba yako. Useme kwamba watoto wako watafundishwa na Jehova, lakini watafundishwa wapi? Baharini wakitega zile tilapia. Watafundishwa na Bwana wakiwa kule shambani wanawinda ndikidiki. Watafundishwa na Bwana wakiwa wengine wanaimba kanisani, wengine wao wako mtaani. Watafundishwa na Bwana wakiwa mbele za Bwana. Tuko pamoja? Haya, nimesema sitaongea, sitahubiri. Deuteronomy 4:19. Deuteronomy 4:19, sababu leo ni siku na mambo yake, kesho uende kawa Bwana atatupatia lingine. Hata isipokuwa vile siku nilikuwa na mzigo mkubwa sana wa haya mafundisho leo, nilipomwona ndugu Ngondwe ningemwambia jamani, ongea na sisi. Kwa hivyo huenda kesho neema itakuwa tofauti. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 19, mstari wa 9. 4:9.
Mstari wa 9. Lakini jihadhari nafsi yako.
Lakini jihadhari nafsi yako.
Ukailinde roho yako kwa bidii.
Ukailinde roho yako kwa bidii.
Usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako. Bali uwajulishe watoto wako.
Bali ufanye nini?
Uwajulishe watoto wako.
Uwajulishe watoto wako.
Na watoto wa watoto
Na watoto wa watoto wako. Hapo ndipo nilikuwa nasema my message is all about changing generation. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, nawaambieni kitu. Hao watoto wako naona wamekuzunguka. Nitumie mfano na huyo mdada. Bwana si rahisi sana ukasirika, lakini akikasirika tutaenda njia moja tukienda nyumbani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu dada kama wasichana wawili. Wale wasichana unaona wawili wataolewa. Na wakiolewa watakuwa na wao na watoto wao ambao watawazunguka. Kwa hivyo vile umelea wale watoto na wao ndivyo wataenda kulea watoto wao. Watoto wao. Vile watoto wao watakavyokuwa wanaona mama zao wanafanya, hao watoto wao, si watoto wake, watoto wa watoto wao, wajukuu zake, vile watakuwa wanaona mama zao wanafanya, hao wajukuu na wao wanaenda kufanya kwa watoto. Nataka tukubaliane wapendwa, tunaharibu uzao wetu kabisa wakati ambao tumeharibu watoto wetu. Wakati tumekosa kuwa makini na watoto wetu, tumeharibu kizazi chetu mpaka cha 12. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Na tukilinda watoto wetu, tuwaunganishe na madhabahu, tuwaunganishe na nyumba ya Bwana, washike tabia nzuri, wampende Mungu. Vile watakavyopenda nyumba ya Bwana, hata wakiolewa watakuwa watoto wao wanawaelekeza nyumba ya Bwana Jumapili. Wale watoto wao na wao watakuwa wakijua ya kwamba ni jambo ambalo si la sawa Jumapili mtu ukose kwenda kanisa. Angalia vile umeangusha kizazi ambacho ni kizazi cha Mungu, uzao wa Mungu. Kwa hivyo pale nyumbani tukana sana, lakini ujue vile vile unavyotukana ndivyo mtoto wako atatukana, ndivyo mjukuu wako atatukana, ndivyo uzao wako utakuwa wa matusi. Hamsemi, lakini najua mnasikia. Na sio nyinyi mnasikia peke yenu, hata mimi ninasikia. Ni upanga ukatao. Tusome la mwisho alafu tufunge Biblia.
Dakika zangu zitakuwa ziko zimeisha. Deuteronomy hiyo hiyo 11 mstari wa 18 na 19. Deuteronomy hiyo hiyo 11 mstari wa 18 na 19.
Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu.
Hebu sikia wapendwa, kwa hiyo si kwamba hata mimi nimehitimu, hata mimi sijahitimu, na mimi naamini ninaongea mpaka na vijana wale mko hapa, sababu kuoa nako kunakuja ni kana kwamba ni kimbunga, ni kimbunga. Sasa lazima utayarishwe ili ujue huko mbele vile utajipanga. Hebu tusome hilo andiko.
Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu
Yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu,
na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu.
Yafungeni yawe nini?
Dalili.
Kiingereza inasema nini hiyo dalili? Sign. Yes, yawe sign
juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe
juu ya mikono yenu, naye yatakuwa kama utepe
katikati ya macho yenu,
katikati ya macho yenu.
Nayo wafunzeni vijana.
Ngoja, ngoja, kuna signs zinawekwa kwa mikono, kuna signs zinawekwa kwa macho ambazo zitakuwa ni kama tepe kwa macho yenu. Alafu Mungu anawaambia kwamba
Nayo wafunzeni vijana wenu
wafunzeni vijana wenu
kwa kuyazungumza,
kwa kuyazungumza,
uketipo
wakati mmeketi
katika nyumba yako.
Wewe nasema nyumba yako. Hebu malizia, malizia nikusikia na kusikia.
Na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo.
Hebu sikia, kuna mambo naambiwa ya kwamba wakati mko kwa meza, ama hiyo yako inasema nini?
Nyumba yako.
Kiingereza inasema nyumba ama kwa meza?
Sitting in your house.
Oh, sitting in your house. Mnapokuwa mmeketi kwa nyumba yenu, maneno haya mliyaongee. Kwa hivyo wapendwa wazuri wa Bwana, tukiwa manyumbani, hata badala ya kukula mchungaji, humtumiki huu, humtumiki na magome. Sasa mtumiki na magome mwenyewe, humtumiki huu, mtumiki ndurumba, badala ya kukula ni mtumiki, ni mtumiki kwa meza, mketipo kwa nyumba zenu. Biblia inasema ongeeni mambo ya Bwana kwa meza zenu mnapokula, mketipo kwa nyumba zenu, ili watoto wenu wayashike.
Amen.
Kuna andiko ni vile sijui liko wapi na sikulitafuta, ambalo linasema kwamba ninampenda Abrahamu. Ni Abrahamu ama ni nani? Nampenda Abrahamu kwa sababu ninajua atafundisha uzao wake kushika amri zake. Kuna andiko linasema ninampenda Abrahamu kwa sababu najua atafundisha watoto wake kushika amri zako. He will teach his children. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wapendwa, tunapofunga Biblia hapa kuna mtu anatafuta hilo andiko. I love, sijui ni David ama ni Abraham. Inasema nampenda kwa sababu atafundisha watoto wake kushika amri zangu. Genesis 18, Genesis 18:19. Hebu soma hilo, mimi nimefunga yangu, kwa hivyo siwezi ongea tena, siwezi soma tena.
Genesis, Mwanzo.
Unajua Madam Catherine, Unajua ili kanisa kupata nafasi ya semina huwa ni nadra sana.
18.
Sasa inabidi wakati mwingine unakamata, unajua hata ukisikia njaa wakitoka hapo wanaenda kula, ni semina hii ya leo. Ilikuwa ni semina. Bwana asifiwe sana. 18:19. Hebu soma 18:19.
Mwanzo mlango ni 18 mstari wa 19. Kwa maana nimemjua ya kwamba
Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru.
atawaamuru wanawe
Hebu kwanza moja, kumbe si kuwafundisha, ni kuwaamuru. Wewe unasikia mahali kuna amri ni kidogo. Order. Hata hilo nimebeba sikia. Wasikia mzazi anakwambia, mimi hata sijui watoto wako na nini wanakataa kwenda kanisani. Wanakataa kwenda kanisani na ni mtoto wa class 2. Tena nilikuwa nimemshikilia na leso nimemuunganisha na kiuno changu hapa. Mtoto wa class 2. Hebu sikia. Hawa watoto sijui wako na nini wanakataa kwenda kanisani. Na ni mtoto wa class.
Na wana watoto wanaenda, unageuka wazazi, unasikia mtoto ameweka mzazi kwa gunia. Sasa wewe wakati alikuwa mdogo ulimwekea msingi wa aina gani? Wewe unafikiri wale wanawekwa kwa gunia ni kama wewe? Madam, unafikiria ni anaitwa nani? Unafikiria ni Joy pale anakuja kukushikilia kwa gunia na miti? Yule anawekwa kwa gunia ni yule ambaye alitayarisha gunia. Yule alitayarisha gunia. Wapendwa, tuko na jukumu. Yaani hata mzazi aliniambia hivyo mpaka nikasikia kama maini na inarukaruka. Mchungaji, hao watoto hata sijui wako na nini, wanakataa kwenda kanisani. Watoto, na kuna mtoto wa class 2 hapo. Wanakataa kwenda kanisani. Na shuleni wanaenda bila kuchelewa, lakini kanisani wanakataa. Wanakataa. Mzazi uko na amri, order, order ni ile, it is from above.
Oh, yes. Hallelujah.
Na sisi wa baba tuchunge sana. Tuliachia wamama watoto, sisi hatujuangi wakienda na wakiwa waendi. Tanyoroshwa hapo hapo ndani. Amrisha mtoto, lazima uende kanisani. Hapa kucheza mtu, gongesha mguu chini, sema lazima kila mtu aende kanisani. Lakini huwezi kuja kugongeshea mguu mtu ambaye ako na ndevu. Lazima uwe kuna mahali ulianza. Yule ako na ndevu si utagongesha na yeye agongeshe. Bwana Yesu sana. Lazima iwe kuna mahali ulianzia. Ulianzia. Kama saa hii Agnes, hivi unaweza kuongezea ndani mguu, lazima uende kanisani. Bwana Yesu. Jamani wapendwa, Mungu anasema ninajua mtumishi wangu Abrahamu ataamrisha uzao wake kushika amri zangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wazazi oye. Naongea neno la mwisho ambalo pengine najua litagonga mtu kidogo. Neno la mwisho. Hiyo ona, mmesikia imeongelewa hapo. Ona. From above. Wewe baba, watoto wale wote ambao wamelelewa chini ya familia ambayo baba akitoa kichwa akisema jambo anaambiwa wewe hata ujuangi, na anagongwa, anangojwa na mama. Wale watoto wamelelewa mahali ambapo baba akisema kitu anaambiwa na mama, wewe hata ujuangi, wewe hata ushikanishangi. Those children, they are ever confused. They are ever confused. Mzee, hata kama una nguvu, tisha tisha, ingia kwa baba ukiwa na nyuma hapa ni kwangu. Haleluya! Anza kutembea na mkongojo kabla umri wako kuitisha mkongojo. Bwana asifiwe. Watoto ambao wako na afya nzuri ni wale ambao mamlaka ya baba inafanya kazi mpaka hapo, mamlaka ya mama inafanya kazi mpaka hapo. Watoto na wao wako hapa chini, wako straight kama barabara ya lami.
Oh, yes.
They are never confused. Kwa hivyo mama, usione ya kwamba umemkalia mzee utaki aongee. Mwingine nilienda kutembea kwao siku moja, wakati mama anaongea, mama anaongea kama ako na mota kwa mdomo. Mzee akitaka kuongea, sijui anataka kuongea nini, kitu ya familia, na mama hakupenda. Mama akatoa kisinga ya moto akasema, wewe kisinga ya moto. Nikamwambia mama, hapana, hiyo si njia, hiyo si njia. Watoto ambao wacha mamlaka mama, hata kama pengine unajua sana kuliko mzee, hata kama uko na nguvu kuliko mzee, hata kama uko ndani, kama mmesomea taekwondo, ficha taekwondo yako, tulee watoto.
Tulee watoto ili watoto waheshimu mamlaka ya baba, warudi waje waheshimu mamlaka yako mama, na ili hao watoto wawe na afya nzuri. Ili siku ile huyo mtoto ataolewa, atakuwa anajua baba ndiye president wa boma. Kwani mnafikiri hata hii sasa tunaharibu? Unakuta kwamba mtoto na kama kuna mtu, hakuna mtu na by the way, kwa memory yangu sina ya historia ya mtu yote, lakini hata wao visichana unaona havioleki, ninaolewa, huyu anaolewa amerudishwa, huyu anaolewa amerudishwa, huyu anaolewa amerudi, kwa sababu mtu amejaribu kukaa na yeye. Msichana hakujua baba ni mnyama gani, hakujua mamlaka ya baba inafanya kazi. Sasa anajaribu kwenda vile alikuwa anaona mama anatoa kisinga, anangoja tena. Unafikiri ni watu wa kugoja? Unafikiri ni watu wa kugoja? Kama ulikuwa unaona kweli mama anagoja, unaenda kifua iko, unakuta mtu kifua iko wapi? Eh, kama mimi basi ngoja. Ninaongea mambo ya kubadilisha kizazi. Kwa nini tulee watoto ambao hawataoleka? Kwa nini tulee watoto ambao hawatatengwa? Kwa nini tulee watoto ambao wakienda kufanya kazi kwa kampuni fulani, vitabia vichungu vya aibu vinanuka, ni kufukuzwa? Halafu tunaanza kuomba, ombea mtoto wangu, ombea mtoto wangu, tabia zake zinashindikana kukaa na watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, tushike laini zetu, tukae vizuri, ili tuinue kizazi ambacho kesho kinaweza kusimama kikapendeka. Kesho kinaweza kutafutwa na county, kesho kinaweza kutafutwa na national government. Kama saa hii Chief Kandale anaretire, rafiki yangu mzuri sana, na sio mimi niwatangazie, mfunge mdomo. Sisi tumesema tusiwe na wamama kuongea ongea na wazee. Chief Kandale anaretire. Hivi karibuni utasikia interview za sub chief. Kwa sababu nafikiri assistant chief ndiye atakuwa promoted, labda awe chief ama ikuwe namna gani. Hapo utasikia eneo hili la Mwachabo tunatafuta assistant chief. Sasa utaenda kutafuta assistant chief hata kama kuna masomo, mtu ambaye alikuwa ameiva juzi ya ndiye ataenda kupelekwa kama assistant chief. Wacheni tuinue watoto ambao wanaweza kupata nafasi kwa county, wanaweza pata nafasi kwa national government, wanaweza pata nafasi hata kwa mashule zile zinatuzunguka, watoto ambao wanaweza kuolewa kwa boma ambazo ziko na madhabahu ya kiungu. Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe. Sio inatosha kwa leo, tumechelewa. Ukienda ambia mtu akuuliza umechelewa kanisani namna gani, tulikuwa na semina.